Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna mwashangaza wengi kwa kitendo ambacho alichokifanya hapo jana, na hii ni baada ya Oga Obinna kuwa pale Kitale na Bungoma for a while now, na baada ya kutoka kule na kuja Nairobi aliweza kuungana na familia yake. Kama mjuavyo, Oga Obinna is a single father of four, na aliweza kujumuika na watoto wake ambao wanaitwa Lola, Adema, Breezy na Big Boss. Na hii ni baada ya Oga Obinna kuwa kule Bungoma pale ambapo alienda kikazi na akaweza kuwazawadi wale ambao waliweza kushiriki katika shindano la promotion with Khetia Supermarket. Kwa wale ambao wana shop na supermarket wanajishindia zawadi nononono hadi magari. Na Oga Obinna alienda pale na kuweza kuwazawadi wale ambao waliweza kushinda zawadi ya magari pale. Na baada ya Oga Obinna kutoka pale aliweza kujumuika na watoto wake na wakaenda pale spa time, pale ambapo waliweza kufanyiwa pedicure na manicure. Na kwa wale ambao wajui what is a manicure, wacha niweze kusema manicure ni treatment ya kuremove the appearance of fingernails and hands. Na kwa pedicure is the same treatment for improving the appearance of toenails, feet and legs. Na ukiangalia vyema kabisa, hawa watoto wamefurahia sana kujumuika pamoja na baba yao hapa hivi, na wakaweza ku have fun na kuweza kutengenezwa pale. Sikiza hii video kidogo kabla tuweze kuendelea.
Haya, ndio hiyo. Tushukishe, inashuka. By the bring the other one is better. Songa hivi.
Na baada ya Oga Obinna kuweza kufanyiwa pedicure na manicure wakiwa pamoja na watoto wake, waliweza kwenda mbele na kujumuika na kuanza kupiga challenge ya kuna wa kufanana challenge. Na huu wimbo waliweza kuimba pamoja Oga Obinna na wanamuziki wanaitwa Wapendwa Music, ambao ukiangalia vyema kabisa huu wimbo umefana kweli kweli, na ni vyema kabisa unaona hawa watoto wanapiga challenge ambayo baba yake ameweza kuimba huu wimbo, inaonyesha kwamba wana support baba yao kikazi. Na baada ya hapo kuweza kupiga hii challenge moto moto ya hakuna kufanana na wewe, walienda mbele na kuweza kuhave mankuli ya mchana. Na ukiangalia vyema kabisa hapo Oga Obinna ana enjoy sana kukula aka ka lunch time na watoto wa kwake. Na hii video ambayo aliweza kushare pale kwenye ukurasa wake wa social media iliweza kupokelewa vyema kabisa na mafans ambao walikuwa na haya ya kusema. Sheila Singi alisema, "Such a pure love. I'm seeing this after nimeshow my husband third trimester. Mimi na watoi tunataka pilau for supper. Akanishow watoi ni wangu. Ho Lord provide for everyone." Kate kwa ambao naye akasema, kwa wale ambao hawaku test father's love, gonga like tukisonga, that's part of life. Lucy Kiari, I wish I choose for my kids a caring dad aki kama Obinna. Suzy Kenan, Obinna missing Demo FB, Demo FB miss Obinna. Mambo yao kwa sasa wanafanya kwa heshima na roho zao zinawauma kukaa mbali na each other. Na kuna huyo ambaye aliweza kunotice kwamba Rosie ako hapa hivi, na kama mjuavyo Rosie yeye kuanga boarding school. Becky Lynch Nelima akasema, who does anyone know what I came to earth to do? I love them. Acheng Juliet wa mtoi anatumia chopsticks na mimi hata sijui kushika. Nakwambia hii video ya watoto imeweza kubamba kweli kweli na kuweza kupokelewa vyema kabisa. Guys, what's your comment about his story? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.